Msako wa polisi na maafisa wa bodi ya filamu nchini uliwaelekeza kwenye maduka yaliyoko kwenye barabara ya Ronald Ngala.
We, hebu shika huyo. Ah, usiende we. Usiende.
Hapa walikuwa na lengo moja tu, kuwanasa wafanyabiashara wanaochangia uozo wa maadili.
Tunataka kuvunja, tunataka kuangalia.
Na sasa sina akili.
Twende tuvunje, twende tuvunje.
Punde tu wanapowasili kwenye duka hili, wauzaji hawana habari kile kinachoendelea. Lakini mmoja wao anapopata fahamu kinachoendelea.
Mimi sikudanganyi, tumearrest wengi sana.
Shughuli ya kutafuta filamu za ngono inaendelea kwa muda ikiongozwa na maafisa hawa wa polisi na bodi ya filamu nchini.
Kwa muda sasa wa wiki 2 tumekuwa tukifanya hii mipango na sasa tunaendelea na mipango ya kuwashika na tutakoma kuwashika.
Haya yanajiri baada ya bodi ya filamu nchini kugundua kuwa filamu za ngono zimekuwa zikiuzwa hadharani na maduka mengi yakiwa bila idhini ya kisheria.
Na tumeona kuwa umma unapatiana hamu kubwa ya kuona filamu hizi na inaathiri sana mshikamano wetu kama taifa.
Na baada ya yote, washukiwa 9 walikuwa wametiwa nguvuni na kupelekwa kwenye kituo cha polisi cha Kamkunji. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.